Kwa jina naitwa Abdalla Mshana, ni mhandisi mazingira bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, lakini hapa leo namwakilisha mkurugenzi wa bodi katika siku hii ya maadhimisho ya wiki ya maji kitaifa, ambayo wiki hii imeanza tarehe 16 mwezi wa tatu na kilele chake kitakuwa tarehe 22 mwezi wa tatu 2024, ambapo ndo sisi kama tuliopo hapa manispaa ama sehemu ya watumishi wa bonde la Wami Ruvu tumekuja kufanya maadhimisho haya ya wiki ya maji, na lengo la kufanya maadhimisho haya kwenye eneo hili ni kupanda miti kwenye hifadhi ya bwawa la Mindu, ambalo bwawa hili linatumika kuchangia 75% ya maji yanayosambazwa na mamlaka ya maji kwa usafi na mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Morogoro MORUWASA, kwa maana kwamba bwawa hili la Mindu linachangia 75%. Na bwawa hili kwa umuhimu wake lina mito mitano ambayo inaingiza maji katika bwawa, ambayo ni mto Mzinga, mto Ngerengere, mto Lukurunge, mto Mgera na mto Mlali. Hivyo kuna umuhimu sana wa kuhifadhi bonde hili la Mindu kwa uhakika wa maji katika manispaa hii ya Morogoro.
Naitwa Janet Kisoma, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Mimi kama afisa maendeleo ya jamii, jukumu langu ni kutoa elimu kwa jamii na wadau mbalimbali kuhusu kushirikiana wote kwa pamoja katika utunzaji wa vyanzo vya maji. Kupitia wiki hii ya maadhimisho ya wiki wa maji, pia naendelea kuhamasisha jamii na wadau mbalimbali tuweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vya maji kwa kupanda miti rafiki pembezoni mwa vyanzo vya maji na kuacha shughuli mbalimbali ambazo zinaathiri vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo wadau wote kwa pamoja tushirikiane. Hata hii miti iliyopanda siku hii ya leo itakuwa haina maana kama itapandwa lakini ikakosa uangalizi wa karibu ili kuhakikisha inakuwa vizuri na mwisho wa siku kuhakikisha vyanzo vyetu vinatunzwa, hasa katika bwawa letu la Mindu ambalo linategemewa kwa asilimia kubwa na watumiaji wa maji majumbani kwa mkoa huu wa Morogoro.
Kwa majina yangu naitwa Festo Asajile Mwambenene, ni mtaalamu wa masuala mazingira kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, yani MORUWASA. Okay, sisi tukiwa kama wadau wakubwa wa maji ambayo tunapata kutoka hifadhi ya bwawa hili la Mindu, tunafahamu umuhimu wa bwawa hili hasa katika manispaa yetu ya Morogoro kwa sababu inahudumia wakazi zaidi ya 75% ya wakazi wa manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo kulitunza bwawa hili ni jambo la msingi sana, na kitu ambacho kimefurahisha hata zaidi ni namna shughuli hii ya upandaji au zoezi hili la upandaji wa miti lilivyofanyika kwa siku ya leo. Tumeona kulikuwa kuna wanakijiji ambao ndio wamiliki wa maeneo husika, lakini pia kulikuwa kuna wanafunzi wadogo. Naamini kile tulichokifanya leo tumepanda mbegu nzuri kwao, kwa sababu watakuwa ni mabalozi wazuri wa utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini pia mazingira kwa ujumla.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.